KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, viongozi mbalimbali nchini wamekutana leo ili kujadili jinsi ya kuimarisha huduma za afya nchini kwa kuongeza mgao wa fedha wa bajeti ya afya nchini. Ufadhili kutoka kwa mashirika ya mataifa ya nje unazidi kupungua, na sasa baraza la magavana, waziri mwandamizi pamoja na wataalamu wa sekta ya afya wametoa wito kwa Kenya kujiandaa kufadhili bajeti yake ya afya, huku waziri wa afya akisema Kenya iko mbioni kuimarisha huduma ya afya kwa wote UHC.
Knowing that there's likely to be perhaps reduced funding in this area from some of our partners because of where we are and maybe some of the things that are happening globally, I think then that special attention of further mobilization of domestic resources for funding becomes extremely critical.
The government of Kenya has put in place initiatives to place the Kenya healthcare system on a sustainable financing pathway. We now have Afya Bora Mashinani, which is a primary healthcare model that focuses on prevention as a resource mobilization tool and that ensures the continuous increase of disease burden that has continued to make it unsustainable and unachievable to finance health is now reversed.